Welcome back. Welcome back. Welcome back. Yes, this is, of course, Obinna Show Live. Thank you so much for watching the previous ones. If you haven't, you should make a point of doing so. All right, we're coming live from Samaki Samaki, of course, on Othaya Road. Best joint for seafood. If you want to try some seafood, you want to try a private date, a private moment, something classy, something beautiful. You want to serenade somebody, you want to marinate somebody with a little bit of lobster and mama matamu matamu namna hii namna that. You bring them over here to Samaki Samaki, they get to enjoy that one. Of course, thank you very much for creating time, for tuning in, and for subscribing. Asanteni sana. We can't take that for granted. For this particular episode, tumeingia mpaka Kisii.
Ach.
Wakisi?
Ach.
I have one of your own in the building. Beautiful soul, beautiful friend of mine. I've known her for a long while. And anytime we meet, it's always vibes and inshallah. Mama Moraa.
Poa sana sasa.
Iko chonjo?
Niko salama, niko nimekwesa kabisa.
Umeweza. Nimeona. Umetoa off shoulder.
Ya nimetoa shoulder, nimebaka something kwa matobe matobe hivi. Yeah, my God.
It's so strange. I've never seen you with makeup, by the way.
I know, but I try sometimes. Actually, it's my friend, it's Sandra who told me you have to go with makeup.
Okay.
I'm not a makeup person, but I can insist nipake matope kwa face.
Because of why?
I don't know. Si anasemanga mimi niko boys. Kuna vile anasema mimi ni boys.
By the way. Yeah.
Usijaribu kukubaliana na hiyo story.
No, unakuanga na hizo vibes.
Za boys.
Yeah. See, I've met you a couple of times. No, unakuanga, yani vibes zako unakuanga, huu ni Morio. Unajua huu ni Morio.
Mi Mori, unachoma kwa nini na mimi ni dem?
No vibes.
Ah, hata hapo kwa vibes sitaki kusikia story ya boys.
Okay. Sa unakuwa na vibes za madembas.
Yes, of course.
Have you been?
I'm good, I'm good. Can't complain.
Uko sawa? Okay. Karibu.
Asante sana.
Hey, mambo ni off shoulder tu.
Ai, inabidi. Gen Z manenos.
Alafu umekuja usiku wa matisha.
Usiku unajua mimi ni Mkisii.
Mimi naona
Unasema mimi ni Mkisii. Tunapenda giza. Tunapenda giza.
Mimi sitaki kusema juu nikisema atasema oh, Obinna, oh, Obinna umesema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Anasema nisalimie gaidi.
Msalimia gaidi kabisa, gaidi mkuu.
Basi Ruto anasema nikusalimie.
Ah, hizo sitaki. Reject. Nime reject.
Nimeona off shoulder mpaka kuna katatu. You got tattoos?
Yeah. Katatu. Yeah, I get like 10 of them.
Huh?
But zote ziko na meaning.
Tell me about them.
Ah, ziko mali mbaya. Siwezi sema mbele ya watu.
Hiyo Mosha anakuletea tu specifically ni nini umeorder?
Oh, thank you. Anajua. Nilikuwa nishamwambia. Thank you, Mosh.
Mpaka Mosha anakuserve. That's quite odd.
Umesema mimi ni Morio. Ndio hii sasa baby girl treatment.
Hey, Omosh, I wouldn't have pegged you to be a guy to mark territory like that.
Baby girl treatment, I tell you.
The first lady Omosh is serving.
Thank you, Mosh.
Hey, that is strange. Onja kama amekuserve the right thing.
Perfect.
Okay. So you say you got 10 tattoos.
Yes.
So let's talk about them.
Well, they all have meanings.
Okay.
Yeah.
So tuanze na off shoulder.
Ear of shoulder. This is date and date when my dad died and his name. Yeah.
Oh. Maandika na Kichinese.
Ni inaitwangaje? Inaitwa ile Romans.
Roman.
Romans. Kidogo niseme Hebrew. Romans.
Mingia kwa Biblia.
So, Mkisii, then I have this one I put here with my best friend.
Okay.
It reminds me to have strength every day, purpose in life, and courage to withstand whatever comes your way.
Okay. Okay.
I have others in funny places that I can't name.
Which funny places?
Na kuna hizi hii kama always and forever for all the departed souls in my life. And then kuna zingine ziko.
You've lost a lot of people.
Yeah. Yes. Especially this year. Wow, tumelia hii mwaka. I just buried my brother 2 weeks ago.
Oh, wow.
We buried my niece in January. Yeah, so it's been a crazy year.
Oh, yeah. Pole, pole. Then we also still met with you in the funeral for Fred.
With Julie, tumetoka leo Kisumu.
Oh, yeah.
Ni life yo.
Hey, pole, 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 pole. Kuna tattoo hapo kwa thigh.
Okay. Tai iko rose flower tatu mkubwa sana. Ya kuambia gaidi boss hapa ndo nafaa kuelekea. Kuna zingine mazingine mbaya mbaya nitachoma.
For real?
Yeah.
Kuna tattoo kwa mgongo?
Kwa mgongo lazima ikue. Hapo kwa kawaist re, kwa tumbure nini nini.
Ah!
Shiwa cheza wewe.
Hey, what is it?
Ach, ach.
Me, I'm not scared of you.
Mkisii akichanuka.
Hey, I would never have pegged you to be like, wow.
Muhame Nairobi. Tena
Mimi nilifikiria wewe ni kakienyeji kumbe.
kienyeji special, kuna kienyeji na kienyeji special. Sasa mimi ni kienyeji special.
Oh. Imewekwa tu maziwa tu maziwa nini nini.
Sini kama vile wewe sasa unaona kama saizi kuna vile nasikia kujikuna. Why? Wewe ni kienyeji special. Hakuna vile utatoka mali umetoka umechongwa nywele hii design. Ona vile umechongwa kichwa shwali. By the way, kitu inanisumbua.
Nimechongwa kichwa.
Umechongwa, yani no, umechongwa na protractor sijui nini akia compass.
You don't like it? Eh. Ulikuwa unataka nichonge na nini?
Wafanye tu kienyeji, wararue rarue tu hiyo nywele watoe tu.
Kwani mimi ni Victor?
Victor ananiangalia 50.
Eh, hii si ya 50.
So
Hii ni 5K.
area 55K nichongwe hivi. Erikae.
Do you know, let me tell you something interesting. So today I call my kinyozi guy. I always go to town. So I call him like, bro, kukam kuninyoa home utancharge do ngapi? Do you know how much he told me? 10,000. I was like, Huda, what do you take me for?
Nikuulize.
10K. Kwani ni nyumba?
Mbona unaangusha mali umetoka?
Ya, ya, kuna kitu kama petty cash.
10K is petty cash. That is pocket change bwana.
10K.
Pocket change.
Wale watoto wangu wenye niliadopt leo wamerudi shule leo. Promise na Rosemary wamerudi shule leo. My other kids wamerudi shule leo, watu wametoka midterm. Okay? In the orphanage, the other kids also. Then mi nikae chini ni 1 2 3 4 10 ninyoe nywele.
But una realize, no, una realize Obinna, that is a personal problem.
Ah. Yeah. Reject.
That is a personal problem.
Which one? Watoto ama nywele?
Hiyo mambo ya watoto na school fees ni personal problem because mtu wa kinyozi anaingilia wapi?
What do you mean personal problem? Watoto ni watoto wa community. Watoto ni watoto wa community.
Hakuna pande ya nani alikwambia watafute au adopted plus yours? That is a personal problem. Mtu wa kinyozi anataka vitu yake, mambo yake. Kwani unataka kumpimia?
Okay. Now that una kampeni mtu wa kinyozi hivi, what is the most expensive hairstyle you've ever done?
This, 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 yeah.
Ama wig? Hii ni the most expensive one. Pesa ngapi? 300.
Ongeza zero.
3,000.
Ongeza zero ingine.
30,000.
Yes.
Wacha bwana we, wacha Moraa. Sasa hata kama tunadanganya.
Hebu uliza hapo, uliza mtu yoyo, uliza mtu.
Stop walking around State House. Stop walking around State House so much. You want to lie here.
No, Obinna, hebu Google Sister Locks ni how much?
We wacha bwana.
Angalia bwana, wacha kunisumbua.
Ni Google kwa nini na watu wako hapa? Hebu muniambie
Waambie, waulize Sister Locks ni pesa ngapi?
madam, Sister Locks ni pesa ngapi?
Waulize. Waulize.
Ti Sister Locks. Hizi ni brother locks.
Umeniita Mori unaanza kusema brother locks.
Madam, hebu muniambie hapa kwa comments ati Sister Locks ni 30,000. We reject
Hakuna kureject. In fact, siku hizi zimepungua pungua. Zikianza zilikuwa 60. Ni vile ningoja zishuke shuke, so understand. Mi pia ni Mkisii tena mkono ni birika.
30,000.
Yeah.
No wonder unaniambia ati mimi nichukue 10,000. Kwani am I mad?
Pocket change.
Nikae chini to you maybe, to me not.
No, to a man, especially where you come from. Unajua mimi Mkisii nikipata 10,000 nafikiria tu shamba.
Which man?
Wakisii fikiria tu shamba, hakuna kitu kingine.
Lakini ukiweka 30,000 kwa nywele.
Si mimi ni dem.
Dimple Girl 15K. Ronoliz 3,000.
Huyo wa 3000 kwani ni wa Kayole?
Vivian Nyaboke 15K.
Wapi?
Duch A uongo. Kwanza ameandika uongo.
Mwambie anikome.
Shazua anasema it's true Obinna. Damigi TV beautiful soul.
Oh, thank you.
Alafu mtu anasema 30K it's true, that is Aworo Pondo. Omera madam wingi. I'm not talking to Luos, please. Luos, stay out of this. This is a conversation between Kisii.
But I'm a Luo, I'm affiliated.
Bwana, wachana nayo.
Niko nayo. Ami hautaniambia.
Wachana nayo. Anasema 10K. Rose Mola amesema 10K reject. Ati Ayecha Ana amesema 50K. Bwana Omera madam. Hey, unaona mpaka 50K.
Hawadanganyi.
Kerubo Wakisii wamekuja kurepresent.
Kabisa.
Sister Locks ni 700, huwa anafanya hiyo kazi. Vincent Githuka. Hey, Omodo wa Nyoba.
Gethuka modo wa nyumba.
Hey, ni iko bahari yake.
Na unataka kuongea na modo wa nyumba akisema 700.
Yeah.
Modo wa nyumba anaweza kutengeneza nyumba hata na 10,000. Nyumba na uishi ndani yake. Wewe ogopa hawa watu.
Oh, wow. Na actually people agree with you. Kuna watu wanasema yenyewe iko hapo. Mjaluo hapa amesema $1,250.
In fact, wewe mpe namba yangu.
I reject it in totality. Hiyo ni CFC. Oh, wow. Nice. It's commendable. But you look really nice with them.
Thank you.
Yeah, it's very nice and you look very beautiful and you look very smart.
Thank you. Thank you.
And toka huko.
Si wache ni blush blush kidogo kaa dem.
Mimi niko na mtu.
Kwani huyo mtu mimi namtaka? Mimi nimekwambia nataka mtu. Nimekwambia nataka huyo mtu wako mimi. We, usiniekelee vitu.
Mi nasema tu. Mimi unajua hii kipindi nikiongea na mtu, if I tell any lady,
Again, that is a personal problem. Wewe kukuwa na mtu ni personal problem yako, si yangu.
Okay.
Yes.
I'm just saying, when you compliment women, I say, oh, Obinna is flirting. So nataka kuambia compliment na macho ngumu. You look very nice.
Thank you very much.
Na kama kawaida before tuanze, hata washaanza 360 ndio wanaandika hapa. So before tuanze, wanaume wanawekanga mguu hapa. Tunaona kiatu. Madem wanamuka wanapiga 360, tunaona, alafu ndio kipindi inaanza.
Mi sina hiyo vitu ya 360 hawa.
Nataka kuona kama umebeba nini? Handbag.
Hakuna kubeba, nimebeba. Handbag gani? Wanataka nigeukie wapi?
Ndio hiyo. Si una rotate tu kama saa hivyo na style.
Oh, rotate hivi. Oh, hivyo tu. Oh, na style.
Ndio hiyo.
Hivyo. Na style ndio hiyo magani?
Hivyo. Eh?
Ama na exaggerate?
I'm very ready for Tuesday.
Maandamano Tuesday.
Maandamano Tuesday.
So naweza kaa chini?
Kaa chini yawa. We siko matesa yawa na kimbi kimbia na kuangalia vibaya.
Sorry.
Ha.
Wacha niangalie vibaya, si ni mwanaume.
Yawa, nimeshamaliza ndio hiyo wameona. How are you?
I'm good.
Since the last time we were doing something for another company there, tukakutana huko Kamakis ndani.
Tulikuwa tunafanya gani? Ya Oh yeah, Mozzart Bet.
It was Mozzart Bet. We were working with Mozzart Bet. We were giving a house, I think, to someone.
Oh yes, in Ruiru.
Someone had won a house.
It was way back in Ruiru. It was in Ruiru.
Kakuja na bwana yako Victor.
Ule ni kibeti yangu.
Victor wanapiga?
Kupiga?
Sijui.
Kupiga napiganga majirani sana.
Ah.
Majirani naye anapiga. Sa but sielewi ni kupiga gani, but
Oh, okay. Victor nini? Haukwangi mboga ya Victor?
hapana, mimi si mboga Victor.
Ai.
Hapana, Victor is married with kids wewe.
So
So
that's a personal problem.
you're using my line on me.
Yeah, that's a personal problem.
No, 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 no.
A lot of people here wanasema, hey, hey, hey.
No, no, no. We are professionals. He's my colleague.
Why do people always use that thing as an excuse? I'm very professional.
No, it's okay, first of all,
So if you're professional, you don't have feelings? Ujai Noki Victor?
Z ni mfupi. Okay, babe, sorry.
Okay.
Babe, aki siko ubaya.
That's also another personal problem.
Ni mfupi. Na mimi naogopa watu wafupi.
You don't like short people?
No.
Oh.
Wewe ni wa mtu, wewe kaa chini. Wewe ni wa mtu, kaa chini.
Umesema, oh. Oh.
Wewe sikutaki. Short ni ngumu. Tena huko Mluyaland, imagine vile nakula sembe.
That's also a...
Wewe naona anaweza niua ule.
Oh.
So naogopa.
So unapenda machali Wakamba?
Hapana, mi nakuanga affiliated tuko kwa watu watasikia vibaya, lakini huko Luoland, god damn.
Why do women like Luo men?
For me, I don't like them. They like me. Yeah.
Oh. But you don't like them.
I am compelled to because now wakishanipenda.
Okay.
Na unakuanga na baby girl treatment, unaitwa baby, mami, unadanganywa, unapewa character development. Lakini nilikuwa nadhani wa baba wa Jaluo ni waongo until I met my president.
Ah. Sasa wewe tena umegeuza kitu kwa reject.
Luo men are liars. They are liars, wanaku character develop, lakini president wetu yake ni too much. Sasa at least Wajaluo tumewatoa kutoka hiyo hesabu ya waongo.
Umesema men can lie.
Hey, men can lie, but hey, but ours Pro Max.
Ama presidents can lie.
Unajua anaweza sahau ajite jina tofauti.
Ah.
Akidhani anasema yake. Ajui kusema ukweli ama uongo. But anyway, tuendelee.
Okay. Unajua sometimes ukweli yangu si ukweli yako.
Hapana, but huwezi tu danganya peupe hivi. Unaona jua alafu unasema ni giza. Surely.
Truth is subjective. Anyway, it's fine. It's all good. Karibu kwenye Obinna Show.
Thank you.
I've been seeing a couple of things that you're doing online, and I've been your fan.
Yeah.
You and Victor, you guys are a fire couple.
I am telling you.
Then unakwanga umechizi. Mi kwa nini bana umama? So before I met you, I used to wonder, anakwanga hivi normally? Unakwanga hey, I'm like, nini bana umama?
Mkisitu.
Then I met Onsongo. I'm like, ah. Then I met Embarambamba. I'm like, okay.
Hawa Kisii kweli.
So I saw. Then nishatembea na Migi champion. Nikasema, ah, wanakwanga hivi. Kuna siku nikaenda Kisii.
Na usiongee mbaya.
Baby, hayuko.
Ukapata Wakisii ni warembo.
Mademu wa Kisii wamebeba.
Pepa. Alafu na vile wako wamepigwa pasi.
That's a personal problem.
Okay. Yeah.
That's a personal problem. We don't have to be personal. Yeah, sometimes, yeah, you deal the hand you've been given.
Okay, sorry. But Wakisii unajua tunakula matoke mob, ugali nini nini, avocado.
I tell you, we went to a restaurant. So at the time I used to do a lot of club shows.
Yeah.
Kisii was among my strongholds until now. When I go to Kisii, people show up like this. I used to fill out the arenas. And actually, Kisii is like our second stop. There's a tour I'm doing with them on Facebook. Kisii is going to our second stop. We're starting with Narok, then Kisii, then Kitale, then Eldoret.
Oh, awesome.
We went to a restaurant na kwambia kila msee anatuserve. Sasa tu Moraa, Nyaboke, sijui nani hui, hui, hui.
Mahaga hii wamejaza tu. Ni kama tukizaliwa, unajua, acha nikwambie, tunakuanga tuna take time.
Ile God ana create as women, you're supposed to relax.
Yeah.
Usikae haraka, wacha matope ikauke kwanza.
Okay. Wengine wanakaa hivi.
Wengine kama wako kierere ya bibi ya chief.
Nishakwambia let's not get personal.
Sorry, oh, personal problem.
Just know the name of the shop imeandikwa Obinna alafu show live.
I forgot. Obinna show. Si Nyaboke.
Yeah, so be kind to Obinna.
Okay.
Yeah.
Sorry.
That's the guy seated right here, just in case you had forgotten.
You call the shot.
Na pia baby akisikia atakuokota online.
Sorry.
Huyu ananga nini? Me, I'm trying to save you from agony.
Mi naogopanga uji moto na Mwenyezi Mungu.
Haya.
Mi ni kama Gen Z.
Hujakutana na demu wa Facebook basi. Akiamuka tu vizuri na akubrashie meno, atakukaranga kama chimbetetie.
Akuje. Akuje.
Hey, but Kisii ladies, fine ladies. And of late, there's been an influx of Kisii ladies. You might not have noticed maybe, but men tumeona online. Ni makerubo na makemunto na manini.
Manyaboke Mamora.
Manyaboke kidogo.
Wacha, uko na fitina.
No, mi nimeona makemunto na mamora na makerubo. Wako na mamora.
Moraa, hapo kwa Moraa. Mi ni Moraa.
Oh, okay. Mamora wako.
We wacha.
And I'm like, Saido muna discover social media.
Ndio tumejua mtu wangu.
Oh.
Hatukuwa tunajua. Na unajua kitambo Wakisii wako wanajulikana sana.
They were not there. That my point exactly.
Kama like now Nairobi has been invaded by Kisiis because our town has become too small for us.
I'm like, yo. Yes. Oh, Kisii imekuwa small bedroom.
Yes. Kisii is a small bedroom na pale Kisii economy iko 24 hour.
That's true.
Pesa imejaa pale. So imekuwa ndogo kwetu. Tumekuja Nairobi kuwamalizia kila kitu. Tunawamalizia pesa, tunawamalizia makazi, tunawamalizia mabwana, tunawamalizia wa mabibi. Yote. Piga ua, kwani ni kesho.
Nayo nayo.
Nayo nayo kaende kaende kifo cha mende.
Hey, there's been an influx of Kisii.
I know, I know.
I love it. They are representing, they're holding it down. Much respect. Like, but Embarambamba na wachomea.
Ule well, tukiangalia vizuri mali ancestral kabisa kwao ametoka nini? Vihiga. But sasa wakaadopt, wakaleta. Bado nakupenda. Ni kama adoption works.
Oh my God. Umesema, well, if you look at the history, the tree,
Yeah, if you just slowly, slowly, if you look at the history, Vihiga.
ni Wavihiga.
Wakisii we reject. We reject. Saa 12 asubuhi.
Bend it this way, this way, bend it that way.
Pende tatu.
Ukitaka ubarikiwe.
Hata afadhali hiyo. Afadhali hiyo. Kuna ingine anataka kunyonywa. Anataka kunyonywa kidogo nashindwa nataka kunyonywa. Kidogo nataka kunyonywa. Kidogo ndio anataka kunyonywa sijui na
Kuna wengine hata anaimba amesimamisha. Ati nimesimamisha injili. I'm like, you got.
But sasa tufanye nini? Si wacha tu tumkubali. Unajua hata saa ingine kwa familia kuna kuanga na mtu mwingine mwendazimu.
Yeah.
Mnakubali ya mtupi.
Me, I honestly think he's going through something or something is going through him.
But you know if you meet that guy is not like that. Like you meet him one on one, he doesn't even take alcohol.
I've hosted him 3 times on my show.
Akukurukia.
Aliruka hapa juu ya meza nikashanga kiti alilala huko akaingia chini.
Bas, na alitosha. But unajua si Wakisii tunakuanga tunajua kuskimu vitu mob.
Is the wife okay?
Ni maombi tu.
Okay, ni maombi. Tumeacha kwa mkono ya Bwana.
Kwa mkono ya Bwana.
Yes. How did you end up in content creation? Because that's what we know you for. Were you born there, ma?
Well, I started with acting on screen way back in, okay, mi ni Gen Z in the heart. Aki msini judge na mtu asianze kusema oh sijui nini.
Sawa Didimas.
Mi ni Gen Z. So I started acting way back in 2006.
Okay.
Sorry, tukaanza na haki sidanganyi, sijui kwa nini nimenyongwa na mate. 206 nikianza Tahidi High. Thank you.
You're in IDI?
So nipe maji. Nigee maji bwana, tuendelee na hii maneno.
Maji gani? Be specific.
Si ya uzima, hiyo sina. Hiyo unajua naogopa tayari vile umeniangalia hivi lazima niende nifanye pregnancy test.
Hey, I think you should. I think you should. I don't miss my target.
Oh, even me, I do not miss targets as well.
Straight shooter.
Yeah, I'm also a shooty.
Yeah. Oh.
Anyway, I started way back in 2006 tukianza na Tahidi High. Then from there, I got discovered. I'm not an actress, I'm a very strong actor.
Okay.
And I went all the way to up until now.
Okay.
But for a minute, I stayed away from TV for a minute. But that was from 2019. Actually, 2019, tulikuwa na event fulani. So hiyo event walikuwa wanataka Victor. And I'd already acted with him before, but kwa hivyo,
Skits.
kwa not skits, TV, purely TV.
Yeah. Oh, Victor was on TV.
Yeah, alikuwa kwa program inaitwa Mashtaka.
Oh.
So tulikuwa tumefanya naye mashtaka.
Okay.
So kuna mali nilikuwa committee member, wakasema we need Victor because ndiye alikuwa amebad. That time alikuwa amebad kabisa. Alikuwa amebad, wakasema we want him to do advertisement for us. And I had his number. I told him, ah, wacha nimcall. Nimwambie, nikamwambia Victor kuna job hapa. Kukuja nikamwambia, ah, si tudunge hii skit na wewe tu tumalize. And that time it was funny because that was way back in 2019. Akasema, nikamwambia tufanye na yeye, I can do it. Unipe kitu kidogo kwa ile pesa tunakupea, unigawie kidogo.
Fanya mambo yako.
Juu of course niko kwa committee najua pesa nalipo, nikamwambia utanipea pesa fulani fulani tufanye. Yes, he agreed and we did one, and that is when the name and the character Nyaboke was born in 2019. But I've been doing TV all my years.
Okay.
So Nyaboke akazaliwa 2019. So from then and then ili trend sana. So kutoka hapo ndo tukaanza tu kufanya skits from 2019. I believe it was way back in August. I don't know, maybe August thereabout.
Okay.
Yeah.
Okay.
So from there Nyaboke akazaliwa 2019. So nimekuwa nikifanya content creation kutoka 2019. Nikazima TV kidogo from here 2019. Sijafanya TV for a minute, but I recently did a show on Netflix.
Oh, wow.
Yeah, please. Anyway, inaitwa Volume. We did it.
You go on Netflix?
Yes, baby.
That's what's up.
Yes.
That's what's up.
Volume, the series, if you can go and watch it.
Oh, okay.
Yeah, we launched it in December 20th. That is when it was.
Congratulations.
Thank you very much. Thank you. Oh, thank you.
Ta-da.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you.
Mm.
Anyway, stop, guys.
Sema stop it.
Yeah, so that's been my journey. My journey, I started acting professionally when I was, hata mkihesabu miaka zangu, najua naka 25, Gen Z, but 2006, I was 21. That's when I started.
Okay.
So, Gen Z.
Okay.
Yeah.
In 2005, you are 21.
Oh, you shut up. 205 nilikuwa 20 when I got my first child. Wacha kuhesabu vitu hapo. Wacha hizo vidole, by the way.
Oh, just checking. Speaking of vidole, I like yours. Your nails are very nice.
Oh, thank you.
So fanya hivi waone. Fanya hivi ndio nani afanye mambo yake.
Oh, thank you. Thank you, thank you.
At least hakuna moja imevunjika.
Ah,
Most shorties aka katikati kanakuanga missing.
no, by the way, inakuanga coincidence. Haikuangi ati nini man. But unajua huwezi taka kujiumiza.
We make a lie. We make a lie.
Huwezi taka kujiumiza saa ile unafua.
Of course hawaitwangi wakijiumiza.
Saa ile unafua.
Saa zile wanafua.
Saa ile tunafua.
Yeah, you know.
Saa zile tunapika, tunakata kitunguu.
Yeah. Before wakule.
Uko na mbaya mbaya boss. Unajua vile hapa nje kumekauka kaukau.
Yeah. Ah.
We, ni kubaya.
Ikubaya. Shika glasi, weka barafu, inua kwenye mashavu.
Weka barafu, mimina kinywaji kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni wakitaka wasitake game yangu ni chafu.
Leo ni leo, msema kesho ni bafu, wakitaka wasange game. That's what's up. Tahidi High ulikuwa unacheza role gani? Juu mimi nikiangalia pale kwa Tanya sikuoni.
Sasa sisi ndio wazee wakongwe, Mau Mau fighters wenye tulianza Tahidi High. Mimi sasa ni before hayo yote, hiyo yote.
Before Tanya.
In fact, let me tell you something. And this I want to tell, I want to inspire someone.
Yeah.
I was not given a role when I started Tahidi High. Tumeanza ili we were the pioneers of Tahidi High. So tukianza Tahidi High, mimi sikupewa role, hakuna role ilikuwa inanifit baba.
Okay.
So nikawekwa kwa nijaze class extra. Wale wanalipanga pesa ngapi?
Ka 5 couple light.
500 polite. So mmekaa pale kwa class uko tu, yeah, no, yeah. Hakuna kitu unafanya.
Mwalimu akiingia nyamaza kwa desk.
Mwalimu akiingia ati mnafanya vitabu. Alafu sasa hiyo you're so hungry because you know you're talented, right? And coincidentally, there's one time one of the actors missed to come for the show. Why? Because they got sick. There was just one line. One line, Obinna.
Life changing. Defined your career.
One line.
Kuna dem akamiss.
Kuna dem akamiss.
Main lead.
Yes, ukasema nani anasema hiyo line? Mimi na homework ni yangu. Mimi, mimi, mimi. Nikasema hiyo line. Just that one line opened up everything for me in my life.
What was the line?
Hapa tu nakuja sana. Nilikuwa na baby brain. Sikumbuki ilikuwa nini, but there's something I was telling the teacher, and from that time the producer said, I want this girl in all my scripts. Just like that. Si kwanza rahisi?
Producer ni Freddy.
Hapana, Catherine Wamoyo.
Okay.
Yeah, Catherine Wamoyo. So akasema, I want this girl in all my scripts.
Okay.
That time I had a small child. I was juggling between marriage, small child, nini hizo vitu.
Kuna mtoi ukiwa 20.
So unataka kunijudge?
No, hata mimi nilikuwa na my first born son nikiwa 20. I'm not judging you.
We nawe kwani hujui kutuliza nini?
I'm just putting it into perspective.
Hujui kutuliza mzee Abdalla kwa nini?
Na kwani wewe ulipata wako haja linyesha na mvua?
Nasi nilidanganywa.
Na mimi pia si nilidanganyana.
Yeah, so that was life changing, and I always tell people like you don't need like a whole lorry to prove yourself to the world. Like me, I was just given one line and I proved myself. From then on, I've been
Constantly.
constantly moving.
You've heard, guys. Endelea kujituma, man. That ka small thing unakadharau can be life changing moment for you.
Kujituma. True story.
Also hizo ma comments unaweka hapo can also be life changing. Sometimes watu wakicomment unaangalia tu unaona penye akili yao inacheza uko zile. Because so people look at how people reason and it defines a lot. It shows you a lot. It shows you a lot. So you did it. The chance that you got with Victor was an advert that you guys did.
It was an advert, yes. Yes.
So who came up with the name Nyaboke?
I did.
Okay.
Because when we were in the middle of doing the skit, akaniita Moraa, nikamwambia, "No, I don't want to use my name. I don't know why, but my name is Gloria Moraa Nyarichi."
So Moraa is your name name. So we ni Mkisii Mkisii.
Mi ni Mkisii, baba yangu hata grandmother yangu hakuwa anajua kuwanya huko kwa Wajaluo, ni kwenda damu ya Wajaluo.
Kutoka Nyatike.
Shosho yangu hata hakuwa anajua kuwanya na Waluhya huko. Mi ni Mkisii pure.
Kutoka wapi?
Pedigree kutoka Nyaribari Chache. Mahali MP wangu alivote yes.
Nyaribari. Ah. Nani?
2027, wewe Zahir home.
Zahir alivote yes.
Alivote yes. Imagine.
Zahir voted yes.
He did.
God damn. I thought he was Gen Z.
Gen Z mwitu.
2027.
Out.
Mnajua ma Gen Z wanachukua kura.
Wacha wachukue.
Chukue kura, ma millennials wala kuchukua kura wanachukua 2027. Hapa.
Si wamesema wanatunyang'anya ma ID.
Ai. Na watanyang'anya ID wapi? Unajua Kenya kuna watu wangapi? Utawanyang'anya ID aje?
Si ni ma Gen Z wamesema wanatunyang'anya ID sisi wazazi. Usisahau mimi niko na mtoto wa Gen Z.
Oh.
Sawa? Na alikuwa maandamano na mimi. Kaa ukijua hivyo.
Okay.
Solidarity.
So you decided you don't want to use your name name.
Yes.
Ukasema acha nifikirie ingine. Why didn't you want to use your name name?
At that point, I don't know. At that point, I just needed to do a different brand from the TV and content. I don't know. It just came to me. I said, I don't want to use my TV name ile watu wanajua kama Moraa. I need to build this brand, this new brand that is totally different.
Yeah. No.
Because for Moraa, sometimes I get so angry because I'm typecast. Nakwanga tu ule dem mkali, yani nakwanga bitter 24/7. I'm that bitter stepmother, I am that bitter wife, I'm that bitter boss, I am that bitter everything. So sometimes you feel like you don't get the opportunity to diversify your acting skills, but at least I got to have them later on in life. So I wanted to do something different. This is Moraa, the people who know as ule actor. Now this is Nyaboke. Nyaboke has an accent. I have a Kisii accent. So you would actually differentiate the two. Huyu wa TV screen na huyu wa YouTube.
Okay. Okay. Acting with Victor, how has it been?
Oh, smooth sailing.
Okay.
Kuna siku lakini tulikosananga, tukakaa karibu mwaka hatujafanya kazi. Tulikosana kidogo.
Mlikosania nini? For mwaka, one year. Hiyo ni kukosana kidogo yake Wakisii mko na hasira.
Si ndio tuko. Hasira ni tamu, we hujui.
One year na mtu mna act naye.
Mi niko hivyo.
Kwani alikuomba ukamnyima?
Hapana, si pali ya kuomba. Work related, but it has been smooth. It has been amazing. He's practically family. He's practically family. Like my family knows him, like my children know him, like Victor ni familia.
Your children, kwani kuna watu wangapi? You have 4 kids.
Yes. But niko single.
Uko single.
Yeah.
How?
What do you mean how? Kwani mtu hawezi achana na mwenzake?
I know.
Wewe uko na wangapi na uko na mtu?
Niko na wanne.
Na huyo uko single ama uko na mtu juzi?
Mi niko na mtu, eh.
Kwani mi niko na mgogo?
Me, I'm spoken for.
Oh, shut up. Unajua unajifanya, yani nikisema niko single inamaanisha Yes, nini?
No, kama uko single, uko single, please. Sisi tumeonekaniwa.
Siko sure. Kama anaona hapa, by the way, wacha niseme tu hapa mbele ya mtu, mimi kama hujanitangaza, hujaniweka kwa profile picture, hujaniweka kwa status, hujaenda kuambia mama kitu, please, mimi ni wa streets. Sorry kama umesikia na unasikia vibaya baba, it's okay. Itabidi umejipanga na ucheze kaa wewe.
We.
Tuendelee. Niko single.
God damn.
Wewe umesikia ni Obinna, wewe ni best yangu. Nimekuita kwetu nikakwambia kuna sherehe fulani.
Hapana.
Halafu niko single baba.
Enyewe uko single.
Watoto nani wanne?
First born how old?
19. She's turning 20 in January.
So in short you're 39.
Garcia na turn 40 September. Nitangaze, tangaza. Wewe ndio umekuja. Wewe ndio umekuja Garcia, nitangaze.
Yeah, mind your language. So, just in case you didn't get the memo, on this show we are kind.
Pole.
Nimeona tuko na new viewers wenye wana watch, wana join, please get with the program. In this show, there are some words we don't use.
Wacha tu nikuite word moja basi yenye nimezoea kutumia. Wewe ni konokono kiwete. Tuendelee.
First of all, Konokono does not even have legs. Okay, it's fine.
Sasa imagine yenye ni kiwete, ina legs, alafu imagine sasa kiwete. God damn it. Bad.
It's fine. So in case you're getting with the memo, I'm talking to you guys. You guys, okay? On this show, kindness, okay?
You
Let kindness prevail. We're trying to make the world a better place. At matusi unnecessary, uncalled for. It does not make you a better person. It only shows you what is coming from within.
hey, imagine
You know the analogy that I have? Unajua gari ya takataka ndio inaendanga ikimwaga takataka.
ebu
Ushaona gari ya maua ikimwaga takataka?
ona vile najali. Hivyo ndio vile najali.
Oh wow.
Wow.
Okay. Happy birthday.
Thank you very much.
Yeah.
Happy Valentine's.
Happy birthday.
So first born wangu ako 19 and turn 20 September, January. My second born is turning 16 in November. My third born is turning 9 in September. And my baby is turning 7 next year, February.
So the others are not your baby. Okay.
No, my baby, yani chogo, kitinda mimba. We pia unakam sana, sawa?
Okay, Apple, yes, I do, because that's how I ended up having 4 children.
Oh!
Clearly. Okay, wacha niangalie birthday zao. Umesema wako na turn.
No, sema tu hivi. Kwa akili.
So
Lazima ujikumbushe. Sema kwa akili bwana. Hakuna mwanamume hujua birthday ya mtoto wake by the way.
Kwani mimi ni mama? Wamama na wao wamezikram.
Si umeenda umetoka kuangalia, si wakati umecram.
Si nimeziandika hapo.
Mimi mpaka masaa niko nayo. Time niliza huyu mtoto.
Of course ilikuwa inakuuma. Sasa sitokumbuka aje. Ai, ni saa ngapi? Oh my God, ni saa 8. Yay!
Mimi sumangu zangu zinakuanga by force.
But wewe ni Mkisii.
Zinalazimishwa. Zinalazimishwa.
Confido.
Hakuna hata uwe confident, kuna zingine hata ukijaribu utakufa bure.
No. Ni Wakisii wanakuanga strong.
It's not about strength.
Kisii ladies hawakuangi ati oh my God.
No, it's not about strength. You can be strong, but kuna medical whatever zenye zina, yeah.
Okay. Okay. All right, I hear you. I hear you.
You better
Okay. So I was asking, why are you single? Like, paint for us a picture. Like, hujapata mtu ama mtu hajakupata ama wewe ndio umeweka standard hapa. Unajua pia
hapo kwa standard, kwa mia tu hapo kwa standard.
So standard yako iko hapo.
Sijui inachezea wapi, but yeah. Chezea.
Okay, I want you to explain for me your ideal type of man. Ngoja, hold that thought.
Hey, hey.
So that tuone kama ni wewe umeweka, umeng'ao sana ama nikwambie sisi ndio tuko.
Unachoma. Unachoma.
Okay?
Kuna vile unachoma.
Just before that, let me talk to them about Gold Child Media Institute. Okay? This is the best school to go and study media. You want to study video production, audio production, camera works, photography, Photoshop, Adobe Premiere. All these courses, they can get to teach you so you can know how to become a better producer, a better cameraman, a better editor. Okay? Or even a photographer, or a videographer, or a light technician, or a sound engineer. Go to Gold Child Media Institute. The intake is ongoing. Changamka now. Tell a friend to tell a friend. CK? Yes, what you're seeing now is Obinna Show Live crew in action. That's my team. That's one of them. We have about 5 of them over here. You're learning videography, photography. Maybe you want to do production. Maybe you want good quality videos and you're wondering what to do. Now, I have a deal for you. Gold Child Media Training Institute. Their poster is going to be on the screen now. Their intake is ongoing. They're trustworthy and they know what to do. You want to get a certificate. You want to get a diploma. You want to get your hands in the action. Usikuna kana sema, I want to be like Obinna. I want to do what Obinna does, but you've not gone to school. You have to go to school. That is Gold Child Media Training Institute, and they are presenting to you empowerment through expression.
You get in there, you express yourself. Na ukipitia sometimes in the lecture halls, utanipata huko, nimepitia naongea na wewe kidogo na kupatia motivation na kuinspire na kuambia by the way ukitaka kuwa kama huyu jamaa, hebu rudi pale kidogo. Unaona kazi yenye anafanya hapo? You have to go to school for you to learn how to operate that camera. So talk to Gold Child Media Training Institute. You get to enroll now, you get to enroll your son. The schools are closed, by the way. Asikae nyumbani sana sana nini. Anaweza learn part time, then shule zikifunguliwa anarudi. Their contacts are on the screen, get in touch with them. Ufundishe mtoto wako aweze kufuata passion yake ama ni aje? All right. There you have it. In the house tonight we are hosting ngoja huyo ni Kimbi Kimbi ni ameingia. Kimbi Kimbi. Kuja nikusalimie kidogo kwanza.
What's happening? I can't even see.
Kuja nikusalimie.
Si niko na usiku wa manane.
Kuja nikusalimie hapa kidogo. Yaani Kimbi Kimbi. Kaa hapa kando ya Moraa kidogo nikusalimie, watu wamekungoja sana.
Are you good? Are you doing good?
Hey, I'm good.
Huyu ni nani?
I'm good.
Nimeita Kimbi Kimbi.
You look beautiful.
I look beautiful, thank you.
Are you good? Obinna ngangala hii gogosi yako ya miwani ya miwa.
Wekelea nini?
Umevaa nini?
Kimbi Kimbi huyu ni nani? Mbona umekuja na baba yako?
Usiku wa manane. Usiku huyu ni usiku wa manane.
Eh?
Bwana usitingize kichwa bwana ama sivyo?
Siku.
Tingiza kichwa bwana.
Na nimekuja usiku, nimekuja
Mzee, mtu akiongea.
Usiku wa nini yangoa?
usiku wa manane.
Okay.
Usiku wa nini? Wacha
Okay.
Haya,
tuwawache waendelee na show yao bwana.
Aya.
Hii ni yao, sio yetu.
Mmekunywa nini surely?
Tumekunywa maji ya dasani bwana.
Okay.
Tamu.
All right. So this will be a show live, and of course we are hosting Moraa. Kimbi Kimbi just walked in, wako huku. So that next episode, he's a bit tipsy G.
wako top notch.
Ni kufinish kumalo. Omosh, Tipsy G ako wapi?
Amesema amefika late sana, anasema next week Monday.
Oh, amesema next week Monday because amefika late. Aya, so Tipsy G pia was to come, and also I was to have Mheshimiwa Keter, and I was to have Mheshimiwa Sonko. Keter kidogo ametolewa nyumbani na watu, so the wife amesema yeah, then ana simu.
Tena. Tena.
Yeah. So he can't make it, or he might, because simu zake zilichukuliwa. Then also Mheshimiwa Sonko ako somewhere huko Ukambani, alisema ataona kama atakam. So we also to have that one. But also if we don't have them this week, next week tena. But Kimbi Kimbi ameshafika in person, wako Tipsy G. Leo ni kufinish kumalo.
Kufinish kumalo.
But I'm hosting Moraa, good friend of mine, good vibes madam. Lakini hapa
Kimbele mbele kama bibi ya chief.
no wonder hana bwana.
Oh, wananitaka wengi. Woi woi woi, hapo usiongee.
Mnasemanga wanawataka na hamuna.
Ui. Si wanataka kunioa but nashindwa nachagua nani.
Hata mimi wamama wanataka ni wengi. Wewe you stay, can you stay?
Wewe unasema nini wewe?
Ambia huyu Mkisii mwingine ni kama ako na but huyu si Mkisii. Hiyo rangi si ya Mkisii.
Wewe unataka kutuambia nini? Si ni wadaka aje? Sisi Wajaluo.
Hebu kuja kidogo, kuja kidogo. Utaki kuja tu kae tu, hautaongea. Kuja tu kae tu kana Moraa kidogo tu wakuone. Nataka muone mniambie kama huyu ni Mkisii.
Kuja.
Kuja gaki.
Nchu.
Please come and sit down right here. Ona. Ona. Corinne, fanya mambo yako.
Ni Mkisii. Na anaitwa Moraa.
Hello. Kwani Wakisii wamechange?
Wewe kwenda huko unasumbua. Kwani unataka kusema sura yangu?
Wewe ni Mkisii.
So unataka kusema niko challenged facially?
Sijasema hivyo. But if the shoe fits.
Physically challenged.
Yeah. Asante sana Anyango. Huyu ni Waitherero.
Ah, Moraa, Moraa.
Waitherero. I'm very ready for Tuesday.
You are very ready for Tuesday.
I'm ready for Tuesday.
Tuesday is just tomorrow.
Haki Wakisii wamechange, si ndio?
Alafu unajua tulikuwa tumezoea kupaka maarimis, Wakisii huko wamezoea kupaka tu arimis, wakuko shagua na nyoa nywele. Unajua Mkisii mde Mkisii ananyoa nywele ya hapa. Hata sasa bado tunanyoanga. Tunanyoanga tu ni vile yani tumeanza kuembrace ma wig, tumeembrace ma hizi ma sister locks bure, tunapenda kipara. Mungu naye alitubariki huku. Huku anajaribu. Mungu huku anajaribu, lakini huku hapo naye hatuwezi tutoa.
Okay. Hatujasahau watoto wanne. Same baby daddy, different baby daddies.
Two different.
So kila mtu double double.
Double double, twin twin.
Ulienda ukarepeat, ukaenda ukarepeat.
Nimerepeat. Kurepeat nani?
Yani you are like, ya kwanza let's confirm. Wa pili let's confirm.
Hapana. No, I do not get kids outside of whatever. I first get into something.
So you've been married twice.
First one was a legit marriage.
Like ndoa ndoa.
Niliolewa na nikiwa mtoto, hata sikuwa najua nini kunini kuenda na kukuja. Sijui kama unanipata.
Sikupati.
Nikwambie ukweli. Nikwambie ukweli.
Eh.
I got married vile nilimaliza paper yangu ya last. I think ilikuwa chemistry paper ya last. So babes alikuwa anani chill.
Ukaenda kufanya biology.
So nikafika home nikavaa jeans na top, nikaenda kwa babes. Sawa.
Kufanya biology practical.
Biology ikaniletea tabu.
Paper 4.
Ndio hiyo nikazazaa watu hapo tia tia.
Kwani wanafuatana aje?
Nikaolewa. Ah, hawajafuatana sana.
Oh.
Nilikuwa siko sure. Unaona sasa unakaa unapima pima msee, unapima pima msee. Akanimarry nikiwa 18. Nikapata mtoi after, yes.
You were married at 18. Damn.
Nikapata second born 5 years later.
Okay.
Kumbe sasa hiyo ndo, sorry, SHIT hit the fan. Sijui kama umepata hiyo S.
Just say the word. This will be a show live.
Shit hit the fan.
Yeah.
So yeah, nikatoka, nikakasirika, nikaishia.
Of course, when Mkisii. I could have been very surprised kama ungekasirika utoke.
Na wacha nikwambie, ni anatoka Lakeside.
Eh? Ni Mjaluo.
Lakeside.
Character development.
Jaluo, character developer.
Anaitwa Nyango.
Otieno.
Ayo tisi hawa.
Otisi hapa.
Eh? Mbona wewe unafanya semeji namna hii?
Nikaingia second round. Another Otis. 6 months later nikapata Otis. Otisco.
Eh.
Watoto ngapi? Yeah.
Are you looking for any more kids?
No.
Are you sure?
No, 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 no. I have 4.
BFF wako anasema yes.
Oh, you shut up. Which one?
Amekujua vizuri sana ati you're looking for one more. Kwani uko na mimba?
Nitoe wapi mimba? Kwani nimekunywa kwa chai?
Mimi sijui, si beshe yangu anaangalia kama kuna kitu amejua.
Wachana umjinga, wachana umjinga. Mimi hapana. I have 4 kids and I'm content. God blessed me with 1 daughter and 3 boys and I'm Gucci.
Yeah. Ooh.
I'm Gucci.
Nice.
Na ni warembo. Woi, wasichana watanisumbua.
Umesema ni warembo, mababa zao walikusaidia.
So sura yangu, so niko facially challenged.
Umeipata? Umeipata lakini ile kidogo.
Wacha ujinga.
No, si ulikuwa unatuma marisasi, si I'm firing back. It's an eye for an eye. Let everybody go blind, god damn it.
Unajua Obinna, nikiamua kwanza kurusha risasi utafunga hii show.
I know, akiwa usirushe. Si nimekwambia hii ni kind. Let kindness prevail. Ulisaidia mababa zao sana.
Nilisaidia wa baba sana.
Kwa sababu Wajaluo tumejijua front office kidogo.
First Otieno, second Otieno, watoto wangu ni maotieno wote kutoka juu mpaka chini. Wazuri tu watoto wametulia.
Because tunaambiwa hata Luo men who are watching, ukipata madam tafuta mtu kidogo ofisi for the sake of the children.
Saa hizi hata saa hizi by the way. Wacha nikwambie Obinna, hakuna siku tangu nikuwe adult nishaikatiwa na Mkisii. Sasa ndio wameanza juu waliona jina Nyaboke. Bure. Aki Maonyango, Omolo, Owuoro, Duoro, Ouma, Opondo, Odongo, Obinna ndio wananitaka tu kwa barabara.
Obinna. Kwa barabara, kwani yao Jaluo unakutana nao wako wapi?
Okay. Barabara inamaanisha street tu, simaanishi barabara literally.
Wajaluo kwa street.
I don't mean it literally.
Wacha kutembea siku ya maandamano.
See your life bwana. Maandamano hata kesho niko hapo saa 2 asubuhi.
Ati Aye Gloria Osesenigwe mono natomire chibesa akoe etot.
Osese ni be blessed. Amesema ni blessiwe na ametuma pesa unibaie tot.
Ametuma pesa wapi?
Na anakuambia unipatie pesa wewe.
Ametuma pesa wapi?
Si kila mtu hapa ni witness.
Ametuma wapi? Kwani hiyo kitu nakunywa ni nini?
Ametuma Fanta. Nini hapo juice? Mimi utanisumbua hapa.
Okay. We have to discuss your type of man. And also want to understand why you don't have a man and you say a lot of them are chasing after you. So is it that standards no umepandisha ama ni nini?
Not really.
Ma patience yako kidogo iko.
It's not about patience. Whew. I said I'm not going to talk about it, but I am not complicated, but I am complex.
Breathe.
Yes. If you don't get it, forget about it. Okay, I was raised with very high standards by my father. Very high standards. And I compromised that on the way, nili compromise.
Okay.
Baba yangu aliniraise, si ati ni kuringa, but oh, he gave me a very good life. But nika compromise juu ya mapenzi.
Penzi.
And my last relationship was very, what can I say? I got to go through so much that I've built some kind of wall that I'm not able to break it down. I'm trying to, but I need a lot of time. I've had time, but please, I still need more time. You see, it's my life.
Yeah.
But I have a lot of pursuers. And And a lot of good men come my way, but I can say that I'm the problem.
Kwani Yeah. Yes.
Mi tu ndo nawambia, you know what? Mm-mm. Ni because Obinna, sitaki kuhurt mtoto wa mtu. Unaona? I don't want to hurt somebody's child. I want when I get into a relationship, I am very sober minded. I want this, I need this. Si ati ile mimi nimeamuka kesho mimi ni gaidi nikwambia wewe bus, tembea na Yesu. I don't know if you get that.
Yeah. Got you.
Yeah.
It's like your last relationship was abusive, eh?
No, it wasn't. It wasn't.
Then why do you have walls? People only do walls when...
I would rather not talk about it because people are going to troll me about it. I was trolled for a whole month for it.
Okay.
Yes.
Oh, it's something in the public domain.
Yes. Yes. So I don't want to talk about it.
Okay. Let's leave it for now.
Yes. I wouldn't want to talk about it.
Okay.
Yeah.
Alrighty. Let's go back to acting career and everything.
Yeah.
We know that you are a lady. You are among the leading actresses we have, actors for that case. And the film industry is very tough. Now for a lady, it's like 10 times tough.
1,100 times.
Because for a lady, people want sexual favors for roles.
Yeah. Yeah.
People want to hold back payments for whatever. And you might do a same role as a man, but you're paid a certain amount because you were any name.
What I can say, Obinna, is you've got to know your worth.
Yeah.
And I've always been telling girls this because I've seen this. I've been in this industry saizi. My daughter is turning 20. So meaning 19 years nimekuwa kwa industry. And what I can tell the ladies, especially aspiring actors and wale wenye washaingia, do not at any point compromise your talent. If you know you're talented, I've gotten approaches. But Obinna, mi najua niko na talent buda. Kama unitaki kwa show, unataka Shamkwale. Unajua Shamkwale? Kama unataka Shamkwale juu ati sijui ni unipe job, enda uite mama yako afanye hiyo job.
Ati umeitaje?
Shamkwale. Kama unataka Shamkwash.
Hey, okay, that's a new name.
Yeah. Kama unataka Shamkwale ndio nipatie job.
Uh-huh.
Na mimi najua talent yangu and I know my worth and I know what I can bring on the table.
Yeah.
Imagine leo utafute relatives wako huko ushago wasumbue. But you know, people, especially ladies nowadays, even the young men, they want microwaved life. Anataka kitu ya chap chap. Mimi nataka kuwa celeb, nataka kuruka pale, nataka kufanya, but haufikiri. So unaambiwa na Obinna, aya, nakupatia 5,000 nikupige stikire Shamkwalere, unamdanganya, unamnini na kuna mali. You see, like right now, if I'm called for to do an advert on TV and I tell you, Obinna, are you going to pay me half a million or are you going to pay me a million? And then there's another young one, there's a young one who comes and you offer them 20,000. You know why they're getting it? Because they're hungry for publicity. They really want to make it. Na wajui wengine hapa, aki Obinna tume struggle. Tumelipwa 500, tumelipwa 3,000 per episode. Na sasa wewe ni main character. But them, they don't care. They just want to be seen on TV. They want to be celebrities so fast. So they compromise a lot. So what I can tell ladies out here, especially, me naongelea ladies because hao ndo nakuanga very much compromised. If you know your worth, if you know what you can bring on the table, aki mtu aende atafute tu mama yake na watu wa kwao. Mimi I do not, and I have never, na sitaweza, because I know what I can bring on the table.
Have you walked away from a deal like that?
Yes. Many times.
Alikuwa anataka Shamukwale.
Not once, not twice, not thrice. Alikuwa anataka Shamkwale, na imagine mimi na jina yangu unataka kuni Shamkwale rise na bado unataka kunilipa peanuts. Imagine, wacha niende niombe mzazi wangu hiyo pesa ikiumana sana.
Yeah.
Yeah. So people really compromise themselves, and then unapata mtu hajijui, especially the young ones, hajijui. So ana imagine juu nimekutana na Obinna, oh my God, Obinna will make me a star tomorrow. That can't happen unless tu nyota yako tu imeng'aa sijui from where, Machakos ama Kisii. Unajua si ni wachawi.
True story.
So it's really important to know your self-worth.
Yeah, okay.
Yeah.
Well, the industry is sio mama ya mtu, it's
It's crazy right now, especially right now. Let me tell you, there's a time I can say in 2009, Obinna was being paid like 2009, Nikiwa Makutano Junction, I was being paid 20,000 an episode.
You're in Makutano Junction.
I
I loved Makutano Junction.
was there.
That kasong
Na nilikuwa na mtoi wa 15 years, alafu nikapata ball, so ikabidi nitoke. Ball ya second born wangu.
kachoma kazi.
Singekimbia, nilichoma job.
Sema huwezi kukuninua Shamukwale, kumbe una Shamukwale hii side.
Shamukwale nayo, Shamukwale nayo. Cha usiku ulali mcha.
Wewe umependa sana Shamukwale wewe.
Ai, na hiyo kitu nitamu bwana. Hey, after God fear Shamukwale. So imagine those days, 209 ninalipwa 20K per episode. Alafu saizi mtu ananiofa 10K per episode. It doesn't make sense.
No, but Makutano had big budgets.
Of course.
Yeah, mlikuwa mna, yeah.
So unaona tuliharibiwa.
Makutano,
But right now unapata mtu anakwambia, "Oh, we don't have a budget, we don't have money." And then our producers, they are just eating too way much money.
true. They're making money off the backs of the actors.
Wanaturarua hivi.
Yeah.
Someone has a budget for 17 million, alafu anakuofa 10,000 per episode. That's so wrong.
It's greed.
Our producers are greedy. I know many hamtanipatia kazi and I don't really care, but I have to fight for my Gen Zs. You know? Because these guys are eating a lot. There's a full loaf and then they're cutting for you the crust. And at the end of the day, it is the actor that makes you. Bila huyo actor, you will not make it.
That's very true.
Utaka na huyu cameraman wako, we producer utaka hapo, mimi content creator nitakusaidiaje nikikataa job?
Yeah.
So it's if you know your worth, me, I walk out of jobs. I do walk out of jobs.
What do you think of the actors who get casted over and over and over and over? You see the same actors on different.
Sitakudanganya, siku hizi unapata actor, umeleta slay queen na act. Way before, when I still do that. Obinna, wacha kwanza nikustaki. I was here by 8. You guys told me to be. Oh, Mondi, where are you?
Umosh, come and take your bullets.
Omosh, Bika. I was here by 8. When you told me to be here at 8, I was here by 7:54 because I'm a very disciplined person when it comes to time.
Yeah.
Time. I'm a very disciplined actor. So unapata saa hizi Gen Z unaambia kuja saa 2, anakwambia wa, "Can I come at 10?" Saa hizi hata mwingine unamwandikia, unamwambia there's an interview at 8, anakwambia, "Can I come at 10?" So discipline is very important when it comes to acting. And whichever job you have, discipline is very paramount.
Yeah.
So mimi nakwanga, I get, she can tell you. By the way, kama si Omondi kunibembeleza, me, I am a stickler to time, and if you don't respect my time, choose a finger.
Moraa, surely.
Choose a finger. Hata sijaweka hiyo finger. Choose two. So discipline is paramount. Unakuwa na discipline na unajua yani discipline tu ni kitu ya maana. But hutu tutoto siku hizi tunataka vitu ya haraka haraka na tumetoka industry, tulikuwa tunakaa job, ukichelewa unafika 6. Nimework na wazungu. Unaambiwa call time ni 6. Obinna, unafika 6:05. Hakuna mtu anakuongelesha, unaingia tu job kawaida. Unafika kesho 6:10. Kuna siku nilikatwa 20,000 job. Juu unaandika contract for every time you get late, they chomoa 5000 from your salo. So mimi ati juu niko na mimba najifanya siulizwi, naingia napakwa makeup, nafanya kila kitu. At the end of the whatever, mkishamaliza season unapata less 20,000, nakwambia, "You remember 17th you came at 6:02." 6:02, 6:02 unakatwa mshande. So mimi ukiniambianga 8 o'clock, 7:50 niko hapo, please. And nikatwe hata si hata I think I just had a lot of discipline.
Usikatwe mshande. It's a discipline. It's got programmed.
And I believe, Obinna, if you tell me to meet you at 8 o'clock, I value my time. Maybe ningekaa na watu wangu tucheze cheze, but because tulikuwa na appointment na wewe, ndafika 8. So if you don't respect my time, I will not respect your time. I normally walk away. I walk away.
True.
Yeah, because you have to respect my time.
But that's the way it should be.
I respect your time as well.
Yeah.
So discipline, nyinyi watoto, discipline is key.
It's key.
Discipline na self-worth. Chana kupeana peana hizi mapongi.
So people, you believe the people are casted over and over the same same people because of discipline.
Yes, mostly.
Yeah, okay.
Mostly it's because of discipline and then talent.
Some deliver.
Kuna wale una hata Obinna nikukupatia hii character kutoka asubuhi mpaka kesho kutwa utapata. Let me tell you, there's some, and I hope people will not feel bad.
There's some productions whereby you get people have auditions. I've not even heard of them. There's auditions, there's calling back, there's whatever callbacks. You know your callbacks. Kuna callbacks and all that. And they still don't get a person. And then you're called from nowhere. Sasa, tuko na role fulani tunataka utufanyie. Why? First of all, unajua kuna discipline. Second of all, unajua utadeliver. But so unapata ka slay queen kanakuja because alilala na producer anataka kufeel some type of way na huwezi deliver. So if you know you got talent, I swear siku hizi sidanganyi, mimi siendangi auditions. Mutumiwa roles naambiwa ni aje? Si udunge hiyo tutumie. Ama si ukam kesho nini screen test. Because of discipline and building yourself. Don't be too overconfident. But even me right now, bado muende auditions. People don't believe that, but I go for auditions.
Okay.
Up until now. Naambiwa kesho kama audition na naenda. So unapata mtu anakupata pale anaogopa, naambia usiogope because maybe it's not even mine. You know? So don't ever feel some type of way when you're going for audition. Hata ukipata mko watu 500. Mimi nishaenda auditions tuko watu 300 na walikuwa wanataka watu wawili.
Mama kwa line.
Na hata sikuwa na hopes, juu sikukuwa ka celeb. Nilikuwa huko chini nasema guy na nilichukuliwa. Yeah. So mtu asiwahi feel some type of way.
Oh, wow. True story.
Hata mkipata mko 1000, if it is yours, it is yours.
It is yours. Just show up. Showing up is 90% of the half of the job done.
Just show up. Ndio naambia kila mtu saizi, up until now, I go for auditions. I still go for auditions.
That's what's up. Now, I want us to deviate kidogo because you had a child in a very early age. Let's go back to kidogo parenting for girls sana sana. Because I always see a lot of girls, like I always say, if I knew better, maybe things could have been different.
Yeah.
But it's already happened for a reason. Maybe I'm being used as a lesson. Other people look at me and like, yeah, let me do, Obinna did this wrong. Let me do this right. Let me learn from this. Let me improve from this. So if you look at your journey and your story on the parenting side, at what age would you recommend for a lady to get a child?
Well, there's no age.
Okay.
You can get a child at 12 years and be responsible.
Huh?
Listen, ngoja.
Huh?
Listen.
Hebu ngoja kidogo.
No, nataka msikize kidogo, alafu mnipate baadaye.
Mm-hmm.
Unaweza pata mtoto na 12 years na ukuwe responsible. Na unaweza kupata mtoto na 40 years na ukuwe irresponsible. Siko unanipata? Kwanza wazazi wa saizi wanapata watoto wanaanza kuvuta shisha, hata kukumbuka kuna watoto. Anavuta shisha akinyonyesha hapo. Na mwingine alizaa akiwa 12 years. She's very responsible. But let me tell you, I got my kid very young, my first child, and I was forced to be very mature at a very young age. I was literally forced. But I loved it. And it made me a very, I was a spoiled brat, very spoiled. And it made me become very mature and responsible. Because sasa aka katoto umeleta kwa dunia, who's gonna take care? Alafu sio uko na mchali wa US, amjui hata kuvalisha. Mtoto analia, unalia. Mnalia wote. Sasa wewe unauliza nibembeleze nani? Naambia tubembeleze wote bwana. Una get? So it's maturity doesn't come with age. It comes with hair. It doesn't come with age. You can find a 40-year-old man who is very stupid and immature. And you can find a 25-year-old. Na sasa nimesema mimi niko na Ben 10. Sina.
You can find a 25-year-old.
Who is very mature.
Speak, Betty Kyallo, speak.
Huko huwezi nipata. Mimi napenda baba ako na ndevu za white. Silver foxes. Thank you. So maturity does not come with age. It just comes with the akili.
Okay. That is your analogy.
Mine, yes. And it works.
Okay. But, okay, it's fine. Let me not get into that one.
Don't say but, go on, bwana.
You've just said that you don't have a specific age that you would recommend for girls to watch, to get pregnant.
For girls, I would love for them to have kids after 20. If you're ready for a child after 20, especially the kids right now, they know what they want. Ona vile maGen Z vitu wanataka. So utaka kuwa na mtoi saizi, because let me tell you, Obinna, there's one thing, let me just talk about this. Siku hizi unapata wazazi Wanapea watoto wao hizi ma contraceptives kama hawajui. Una get at very tender ages. And then we have ectopic pregnancies, we have all the, and they come from this manini ma, sikia, wacha kuangalia huko nyuma. Wewe uko na wasichana.
It's because I disagree with you.
No, you know why?
I got 3 daughters. I disagree with you on a couple of things you said.
And let me tell you, it is okay, no problem. Let me tell you. No, let me tell you. You see, you're a parent. You're giving your kids contraceptives, which really happens a lot. And then this child, when she gets married later, she can't have kids because you've been feeding her on all those things. So umeharibu kizazi chake. Instead, basi muonyeshe hivi nafaa hivi, fai basi fanya hivi. Just talk to them.
I come from that school of thought where I normally talk to my kids and try to explain the consequences of different things.
Yeah, same here.
So that when they choose to do them, I'm like, yo, I told you if you don't take care of your phone and the screen breaks, ta-da, now you're phoneless.
Yeah. Yeah. That's up to you. Oh yeah.
Because you see every other person and they learn that way.
Yeah.
So like the story for the pregnancy, I have 3 girls and I'm normally very worried about, I'm like, anything can happen because, you know, we are not God. We don't plan tomorrow. But I speak with them all the time and I tell them, listen, you guys, I always joke with them a lot about this. I always tell them, if I didn't have you guys, right now I'd be living in Burj Khalifa because I would not have all these responsibilities, you see?
Same thing I tell my kids.
But when you talk, they laugh and da-da-da-da, and somehow it makes sense to them because we talk about a lot of things, from periods to contraceptives.
Yes.
I've spoken with my son. My son just turned 14. We've spoken about contraceptives with him. And it gets to a point I start thinking of, what if my son does the mistakes I did? Because you do realize the minute
If they do that,
uko na mtoi, your life stops, the life of the child begins.
but if they do that, you just embrace. You do not have a choice.
However, you should try and prevent it.
And prevent and avoid.
Yeah, don't say embrace, because, hear me out, Moraa, come back to me.
But, sorry.
Come back here, okay?
Okay.
I would recommend for any girl watching, get pregnant when you are ready. And I always say this all the time. You are ready financially and mentally. Because unasema, unajua, zaa mtoto wako mapema ndio ugrow now. I'm like, it's fine, grow now.
No, mimi sikuwa na hiyo mentality. By the way, mimi sikuwa na hiyo mentality. Nilidanganywa nilikuwa mdogo.
Yes, but when you're not ready, because not all baby daddies will stay.
But si regret. I know.
Things happen. When you're 20, you're a child. You don't know anything about how to maintain a marriage.
But Obinna, what happens if your child has that child? You would not do nothing about it.
I know, there's nothing you can do then. But before you get there,
You have to talk to them. Lakini kuna pia ma rebellious nini nini.
I know. But when you get inside a car, put on your damn seatbelt.
Seat belt.
Accidents can happen.
Kuna wale hawapendi seat belt, anapenda aende hivi hivi hivi, anataka kuenda hivi.
Very good. Kama hujaweka seatbelt, know that you're positioning yourself for,
But at the end of the day, hata kama hajafunga seat belt uta take care.
which I know.
Yeah.
But when they have seatbelt and the car gets an accident, it's better. You'll treat minor fractures, but without a seatbelt, it's a full-on.
Yes, but you have to be ready for you have to be ready for both.
Very good.
Yeah, you have to be ready for both.
Be a warrior in the farm than a farmer in the war front, okay?
Whichever way.
So prepare for the worst case scenario,
Maybe I'm a warrior in the farm.
which is good. That's the way it's supposed to be. I'm actually agreeing with you. I'm just saying the only part I don't agree with you is the part for Zatu, Zatu. No.
Sasa akiamua utafanya nini? What will you do? Because kuna watu wengine tu sijui atakwambia I don't know how it happened.
I know.
Hakuna, you can't kill that child.
No, you cannot.
You just have to deal with it.
Definitely.
Deal with the child and deal with the situation at hand.
I know. It's very complicated.
Yeah, it's too complicated, man.
It's a conversation that,
This one can go mpaka asubuhi.
yeah, it's subjective. Different people look at it differently.
Very subjective.
Yeah. Kuna mtu kwa zile, hapana, hapana, usizae before ufike. I always recommend for ladies, before you're somewhere like 27, usijaribu kuzaa.
Wewe pia utanisumbua. So unaniambia vile nilikuwa 20 nikizaa nilikuwa mjinga.
No, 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 no. I've not said that. I've not said that.
Oh, before 20.
Why are you taking offense?
Before 20. Before 20 wewe uko na shida.
Eh? Ulizaa ukiwa 18.
Ah, 20.
God damn. You didn't even know anything.
I didn't even know how to go and come. Sijui kama una understand hiyo situation.
Umeinsist na kugo and come. Yeah, that's Nyaboke Moraa. Mambo imechemuka.
Diambo.
Myself and them on Facebook are still doing our tour, but now we moved it to August, the second weekend of August. So get your tickets. It's still on. That is madfun.com. Ingia pale, chukua ticket yako. We are starting with Narok, then we go to Kisii, then we go to Kitale, then Eldoret. So we're coming through. Now we've narrowed down to about 10 towns. Get your ticket mapema mapema. Useme, oh, sikuwa nimeambiwa. Now you have even more time to get your ticket. Moraa, mimi naye nimerealize tutamenyana mpaka kesho.
Yes, darling. Ah, hapa tunaweza menyana mpaka kesho kutwa, acha kesho.
Yeah, because sasa unajua Mkisii na Mjaluo tukikutana, everybody's right. You are right.
I'm right, you're right.
You are right, I'm right, I'm right. Nobody's wrong. We're like, okay, so we have two rights.
Yes. Yeah.
Yes, but two rights don't make one wrong.
They never.
Eh? No, if two wrongs don't make one right, can two rights make one wrong?
Ah, you go away, bwana. Stop confusing me. I don't want that one.
Oh, we reject.
I reject.
Okay. Asante sana for coming through.
Karibu baba, no problem.
Keep pushing through. Are your Facebook lives coming back? And why did you stop them?
I did for a minute, but I'm gonna bring them back.
Bundles imekuwa shida.
Kwa kweli sinanga bundles.
Okay.
But unajua, wacha nikwambie kweli, siku hizi TikTok ndio kusema.
Oh, uko tap tap.
Eh, mbaya. Tap tap screen.
Follow the top gifter.
Follow the top gift.
Ushapewa lion?
Eh, mingi.
For real?
Mimi.
Ulisema namba yako ni 07?
Ah, ah. Wewe wacha, unataka kunikula hiyo pesa yangu ndogo unapata TikTok. Eh, kwani unajifanya aje na wewe ni Mjaluo? Si mimi nataka kula yako leo.
Do you know what's better than money?
I want to.
More money.
Thank you very much.
Yeah.
Now you're talking. But I'm going to bring my Facebook Live up very soon.
Balance it. Your Facebook fans hapo wanasema wanaimiss, endelea.
Oh, waambie narudi from next week.
Yeah.
Or sometime. Yeah, actually Facebook, I have a very big following in Facebook.
Penina Shiloba anasema kuzaa mapema ni scam. Nilipata mtoi na 17 years. Yenye niliona ilinipea uoga ya kupata mtoi mwingine.
Mimi nimepata mapema, hebu nione saizi watoto wangu na kama dada zangu na mandugu zangu.
33 years now na sina second born.
E, pole. But God atakupatia ile siku yako ikifika.
Yeah, like we've said, it is subjective.
Yeah.
Kuna ule msee mwenye alizaa mapema akuzile za usijaribu, na pia kuna ule za mapema anasema tango nilizaa mapema nikamalizana nayo.
Mimi nasema sahi na slay.
Yes, unaona? Pia kuna hao pia.
Sahi na
Yeah, kuna wale wana
mi sahi na slay. Mtu anasema, "Do you have kids?" Nikikasirika nasema no. Lakini siwezi kataa watoto wangu. I love my kids while I. But mtu akisema do you, namwambia no.
Okay.
Hata let me tell you, don't ever regret what you've done in the past. Oh, and then when kids come along the way between your, why in between my orgasm you're coming along, you're passing around. Aki, please embrace anything that comes along with your orgasm. So umesema tunaweza ongea anything?
Yeah.
Yeah. So why in between my orgasm you're coming around, huo ni mtoto. So huo mtoto ni akuje. Huo mtoto ni akuje na umlee, wache ujinga. Kwani ulikuwa unataka kuendesha mkwale utoe gold ama utoe pesa? Mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Mtoto nini? Ile nini? Mjikuno.
That's STIs.
Yes. Na hii ingine maybe Mungu akusamee utoke bila. So saa zile unaendesha mkwale bila, ukienda unataka kurarua sijui oh, kia peremende bila nini nini, jua mambo ni matatu.
Okay.
Yes. Na mimi yangu ilikuwa tu watoto. Hata sasa hivi umeniangalia naogopa, nataka kwenda kupima.
Yeah, go check it out.
Pregnancy, pregnancy, pregnancy.
Go check it out. Yeah. Go check it out.
Mimi hata ukiniambia hi, pregnancy in fact.
Okay.
Yeah.
Thank you for coming.
You're welcome.
I even forgot to ask you, your relationship with Victor, has he ever brought any situation with anybody you are dating ama with Victor's wife?
Thank you. Yes. No, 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 no.
Hajai kuwa na wasiwasi or imekuwa soft sailing, smooth sailing?
Never, ever, ever. Hatuja, yani, hatuna, because he's my family in the acting industry.
Okay.
He's my colleague.
Okay.
He's just a, hata watu mwambie si tupe Nyaboke. Sasa anamwambia mko na pesa.
Okay.
Nyaboke anapenda pesa. Lakini si ati sipendi pesa.
Yeah.
Na si ati napenda pesa mimi, napenda pesa sana.
Okay.
Kwa sababu najua kutafuta.
Okay.
Yeah.
What next for Nyaboke?
Nyaboke is, I want to do a, I want to do, I'm working on a film, and I don't know if I talk about it, someone is going to whatever it, and can you be one of my sponsors in the film?
What are we working on?
It's be my sponsor bwana, wacha ujinga. Kwani kunitolea 500,000 nitakushinda? Najifanya. Kwa sponyori kidogo tu, ninafanya film. Budget yake ni kubwa na inani stress. So nataka kuwa one of the sponsors.
And it's a very impactful film. Very, very impactful. I've been meaning to do it for the last 4 years. But nini unajua ile unajivuta huko. Unasema staki, nataka staki. But right now I really wanted to do it sometime in when? Linda, when? I wanted to do it somewhere in, is it May? I mean, April. I wanted to do it in April. But when I lost my niece, I had ile film yetu ya nini ya Kisii. So March. But when I lost my niece, I lost it as well. Because ni mtu so alidai akiwa 17, ni mtu mkubwa.
Yeah, and then grief is something else.
So grief is crazy.
Yeah.
And then I lost my brother in June, just the other day, 3 weeks ago. Na ilikuwa tu sudden, si ati alikuwa msick.
Yeah.
Alianguka tu just like that. So hii story ya grief hii mwaka imeni destabilize sana. I've not even had time with even my own kids, like even to, you know, I'm all over the place, up here, there, everywhere with my people around me.
Yeah.
Alafu imenifanya nimekuwa na setbacks mob. So, but I'm hoping very soon I'm going to heal. We don't heal from grief. We never heal, but we just learn to live with it. So it's been a very tough year for me. Very tough. Very tough for Obinna.
Pole mami.
But in life.
Yeah, it happens. Thank you for pulling up. I wish you all the best.
Thank you.
Continue being the amazing person you are, bubbly person you are.
I'm a bubbly. Oh, so nifanye bubbly bubbly.
Focus.
Oh, sorry.
Kimbi kimbi endo kohoe huko nje.
Na kwani kuna TB, TB.
Nakohoa kwani uko na TB? Ziko ziko
Kwani ya kuna nini TB?
ziko Usikia mtu anakuwa mziko, hey, come on man. So I wish you well.
Thank you, Baba.
Keep being an amazing mom to your kids, an amazing friend to your colleagues, and also just a happy soul. I love it when I see happy people because I always hope and wish and pray for a day that will just have happy faces.
Oh, yeah.
We are all going through different problems and we're in different phases in our lives, and we kind of try to mask it.
True.
That's why when you meet us, how are you doing? I'm fine.
And then the problem with us artists, especially artists, hata kama una go through shit gani, I always tell my friend here, I have to wake up in the morning and nifurahishe watu, nikuwe relevant.
Yeah. Yeah. Yes. Especially if you're a comedian. Make people laugh.
Life of a comedy, I have to be, nikuja niseme, nicheke na saa hiyo, I need a hug.
Umefika mwisho, yes.
Nimefika mwisho, I need a hug.
I need someone to hold you.
So these people need to know that we're also humans and we have emotions, but they feel like we don't have emotions. We are stones, like, we Nyaboke unajifanya, we Nyaboke tupatie, like, and you're thinking, this guy doesn't know that I've had a very bad day. This guy doesn't know that I've had a very bad week. Lakini anataka, ana demand.
Okay.
Na wajui pia si tuko, hizi ni damu zinakimbia kwa hii veins.
True.
Si diesel.
True.
Yeah, so they need to also give us a break.
Okay.
But watu follow. Tutawachekesha, tufanye nini? Si hiyo ndio kitu tuliletwa hapa tufanye.
Where do they get you on social media?
I mean,
Where do they get you on social media?
social media, wow, TikTok I have Nyaboke 2024, Nyaboke 2019, Nyaboke backup. TikTok inakuwa na ujinga ya kuban watu. Then Facebook watanipata Nyaboke. Nyaboke peke yake. Then YouTube Nyaboke Moraa. Then IG Nyaboke Moraa.
Okay.
Yeah.
Alrighty. Wale wanasema 360 tukienda.
Tena
You guys are late to the show. We already did it. So just watch it from the beginning.
360 tulifanya.
Yeah, hao ni wale wame tune in late.
Muchill.
Unaweza ongelesha?
Hi my fans, hi my friends. Thank you for tuning in. Obinna is my friend. Ni mjinga lakini nampenda. And na mimi pia mnifollow.
Choose a finger.
I choose a finger. Yeah. Obinna is my good friend and I honored his call to come here because how many years have I known you? You idiot.
I've known you for a while.
For a while. Yeah, for a while. So
Why do you always have to throw the matusis in your conversation?
aki niwache tu, hiyo ndio kazi yangu kuthrow.
No, but I'm just asking, does it make you feel better?
Okay, does it make you feel bad?
Yes. I don't like negative.
Okay, go do whatever. Go suck a whatever plant there. I don't care. Anyway, guys, thank you for having me here.
Obinna, you're an amazing human being. Thank you for having me here.
You can't just talk like that and say I'm an amazing human being. I'm still on that issue.
Nakupenda bure.
No, let's talk about this.
Ah, we bwana unasumbua.
Yeah, but why would you? I don't even allow, nobody calls me and they're, "Where fala nini?" No, I don't like it. I don't want it.
Okay, come beat me. Come this side and beat me. I'm not apologizing for anything.
Of course I can't. Why would I beat you? You're a grown-ass woman.
Okay, basi niwache basi, unanisumbua nini? Unajua niko na hasira.
Your life is about to begin. Life begins at 40. Your life is about to begin.
Oh, I'm turning 40 in September.
Yeah, so your life is about to begin.
Woo.
Why would I beat you?
Okay, unaniharibia na mimi ni Gen Z. 40 September lakini mimi ni Gen Z. Kama huku ni saa usiseme mimi si Gen Z.
Ah, sawa Gen Z.
Yeah, shout out to my mom.
Just mind your language.
My friends. I can't mind my language because I don't even have a mind. Yeah. So take me as I am. Take my heart. Oh, not heart.
No. Kuna, I
Kuna nini?
don't know if I should. Okay, it's fine.
Sema tu, no, sema, usiogope mtu. Ogopa uji moto na Mwenyezi Mungu.
No, it's just siogopi mtu. I'm just okay. The way nowadays I think is very different. There are people who have negative traits and then they have this thing of saying, but even when mimi niko, so inafanya, and you're like, no.
Wewe nyamaza. Oh, by the way, ni ukweli. Na usiseme Obinna anakuanga hivi, Obinna utukanana, he's just like that. Don't take that shit. Let them take their personal problems to their villages in December, siku ya Christmas.
Nyaboke uko sawa.
Niko sawa baba, mimi ndio niko.
No.
Kwa heri. Mimi hata umenichokesha, nimechoka.
Waambie kwa nini na Kikisii?
Kwa heri paipai watu yangu na kwakire sana kwa bana inu. Kwa heri paipai. Aki nimechoka. Umenichokesha kwa hii show by the way. I'm tired.
Mimi.
Alafu na hiyo nywele yako vile imechongwa sipendi. Hata angalia vile imechongwa. My people.
That's your personal problem.
Mwah. Oh, you shut up. Unakaa vibaya.
Yeah, kwani mimi ndo napenda sister locks.
Mimi na Anyway, my people, thank you very much. I love you. OgaObinna, nawapenda mbanchete mono sana bantu bane.
Ngwanjete.
Ah, mbanchete, ngwanchete ni mmoja.
Ngwanjete.
Mbanchete ni wengi. Ngwanchete is one. Alafu kuna mtu ametuma pesa kwa Obinna anibaye short. Buda, usijaribu kunicheza.
Okay. Kimbi kimbi kuja tupige story.
Yeah, thank you very much.
Security toa mkisi hapa.
Thank you very ai, niongelesheni vizuri.
Gaki? Ah, we kazi yako ni rahisi.
Unajua sasa ni masaa ya wachawi.
We, oh, yeah, sawa, we are very sorry.
Kazi yangu ni rahisi gani?
No kukubeba lakini security is fine. Huyu ni Mkisii. We have to bembeleza.
Jaribu mnibebe, mimi ndio nawabeba.
Yeah.
Nibembeleze boss.
Thank you so much, Mami, for coming.
Yeah. Mami, mimi ni mama yako. Mimi ni Gen Z, unaniita mami.
Okay. Aya, thank you so much, Gen Z, for coming.
Yeah.
We appreciate. We would kindly ask you.
Let me live by.
Thank you so much, Nyaboke.
Yes, baba.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo sasa.
Nimeona.
Cheers. Umeona nini? Focus.
Nini show.
Focus.
Show.
Na ule mdemu wako mwenye ana kakiru huko nyuma.
Haya, ameitisha.
Kuja tupige picha na Obinna.
Mtoto akilia wembe mnampa.
Nenda tu saizi.
Kimbi kimbi. Kuja kuja ukae hapa.